Lipo kusudi la Mungu siku ya leo anaenda kulitimiliza katika maisha yako. Kuja kwako mahali hapa sio bure. Niongezee neno usisahau. Usisahau. Pata ufahamu ya leo, usisahau. Mwambie jirani yako usisahau. Tusisahau kule tulikotoka. Na mimi nisisahau kule nilikotoka mpaka nikafika mahali hapa. Inaumiza moyo Mungu kututoa kule tulikokuwa kupitia mtumishi wake mpaka hivi nilivyo, halafu mwisho wa siku ninasahau. Hiyo itakuwa ni ile ya kumkufuru Roho Mtakatifu, hautasamehewa. Nasahau ulikotoka. Kumbuka ulikotoka. Mungu amekutoa wapi mpaka ukafika mahali hapa. Wengine hamkustahili kabisa hata kuwepo siku ya leo. Na mimi pia sikustahili kabisa kuwepo hata siku ya leo. Walichimba makaburi, walitega mashimo, lakini kupitia mtu wa Mungu wamefukia mashimo. Sanda zimechomwa, majeneza yamechomwa, magonjwa hakuna tena. Tumepona katika mwili, tumepona katika roho. Ninamtukuza Mungu, ninajivunia sana mtu wa Mungu. Haya yalikuwa ni maneno yangu ya utangulizi. Tuingie kwenye somo siku ya leo. Lipo neno ambalo Mungu ametuandalia ama amekuandalia. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Ametulisha katika mwili. Tumekunywa asubuhi chai, tumekula cha mchana, tumeoga vizuri, tumepaka mafuta mazuri, na wakati mwingine tumevaa vizuri, tumependeza kama hivi nilivyo leo. Mungu wetu anatutunza katika mwili, lakini Mungu wetu anatutunza katika roho. Ni wakati mwingine tena Mungu anaenda kukutunza katika roho. Anaenda kukuhifadhi. Somo langu linasema Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Usijiulize maswali kwamba Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Wakati mwingine umekuwa ukisikia unaambiwa maji, yapo maji yenye nguvu, maji ya upako. Hapana. Somo langu linasema Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna maji yenye nguvu, hakuna chumvi yenye nguvu, hakuna mizimu yenye nguvu, hakuna wachawi wenye nguvu. Mimi ninasema Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu alisema kwamba ishara moja itafuatana na waaminio, ni kwamba wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona. Ishara itafuatana na waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona, ama watapata afya. Leo hii niko mahali hapa kwa sababu kuna mtu mmoja aliyeamini, akatangulia kuamini, akaweka mkono juu yangu wakati nikiwa mgonjwa, na sasa mimi ni mzima, na sasa mimi nimepona. Kuna mtu mmoja aliyetangulia kuamini kwa ajili yetu, mtu wa Mungu alitangulia kuamini, ameweka mikono yake juu yetu, wote tumepona kupitia jina la Yesu Kristo. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Sijajua kama unanielewa vizuri. Yesu ni Mungu mwenye nguvu ambaye ni mponyaji wa magonjwa yote. Anauweza, mkononi mwake mnauweza.
Mkononi mwake mna nguvu. Mkononi mwake mna mamlaka yote. Ni mshauri wa ajabu, mfariji mwema. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuja mahali hapa ukiwa unalia. Ulikuja mahali hapa ukiwa umejaa madeni. Wakati mwingine ulitamani ufe. Wakati mwingine uliomba ni heri nife, haya madeni itakuwaje? Lakini kuna mmoja anayeitwa Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Ukafika mahali hapa ukakutana na Yesu ni Mungu mwenye nguvu, akakufariji, akakufuta machozi, akalipa madeni, na leo hii uko huru. Uweza wa kifalme uko mikononi mwake. Hakuna jambo linaloweza kumshinda Mungu. Kila wakati na kila saa ninaposema Yesu ni Mungu mwenye nguvu, ninaona uzima, ninaona amani, ninaona furaha, ninaona faraja kuu. Usilie mama, usilie mama uliyekataliwa, usilie mama, usilie wewe uliyekuja na magonjwa mahali hapa. Ni miaka mingi umeteseka, umekunywa maji ukaambiwa ni maji ya upako, umekunywa mafuta. Mafuta sisi tunatumia, matumizi ya mafuta mimi ninavyojua ni kupikia, lakini pia kuna mafuta ya kujipaka. Sasa haya mafuta ya kunywa sijajua hata kiwanda chake kipo wapi hapa Tanzania ambacho kina mafuta ya kunywa. Inafika sehemu watu wanamsahau Mungu, wanasahau ya kuwa Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Wanasahau, wanabaki wanahangaika na mafuta, wanabaki wanahangaika na madaktari, wanabaki wanahangaika na matabibu, wanabaki wanahangaika na mizimu, wanabaki wanahangaika na majini. Wanasahau ya kuwa Yesu ni mwenye nguvu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Tuangalie neno la Mungu kitabu cha Isaya. Isaya 9, Isaya 9 mstari wa 6. Tuangalie neno la Mungu jinsi linavyotuambia, ili mwana wa Mungu usiendelee kutaabika ama usiendelee kuteseka, usiendelee kufadhaika. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa falme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani yake hayatakuwa na mwisho kamwe. Unamfahamu mshauri wa ajabu? Unamjua anaitwa mshauri wa ajabu? Kuna watu wanahangaika, kuna ndugu zetu wanataabika, wakitafuta tafuta ushauri kwa waganga wa kienyeji, wakitafuta tafuta ushauri kwa mapepo, kwa majini, wakitafuta tafuta ushauri kwenye mizimu ya ukoo. Bado yumo kanisani, lakini bado anatafuta tafuta ushauri kwenye ukoo, kwenye mizimu ya ukoo. Mwana wa Mungu, siku ya leo ninalo neno moja tu kwako. Siku ya leo nimekuletea habari njema. Ninasema Yesu ni Mungu mwenye nguvu maishani mwako. Acha kuhangaika, acha kukimbia kimbia, acha kufadhaika fadhaika, acha kuona mashaka ama kuwa na hofu. Wakati mwingine uko mahali hapa una maswali mengi lakini hakuna majibu.
Neno la Kristo unalisikia. Jana tulikuwa na neno, jana tulikuwa na neno. Usikubali kulizwalizwa. Kuna watu wanataka ulie. Kuna watu wanatamani waje walale nyumbani mwako wakati umepata msiba. Kuna watu wanatamani kuona uko ovyo, kuona watoto wako wako ovyo, kuona watoto wako hawafanikiwi. Kuna watu wanatamani. Lakini siku ya leo ninakuambia neno moja tu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Watoto wako wakapate kufanikiwa, nawe ukapate kufanikiwa katika maisha yako. Dunia ina mambo mengi sana. Ukijisahaulisha mwana wa Mungu, ukijisahaulisha mwanafunzi wa Yesu, ukajisahaulisha, watakula nyama. Wafarijio wataabishao wataingia nyumbani mwako kuja kukutaabisha. Ukijisahau kidogo, neno la Mungu linasema usimpe shetani nafasi. Kila dakika, kila sekunde, hutakiwi kumpa adui nini? Hautakiwi kumpa adui nafasi. Mpe Mungu nafasi, anayeitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Mpe nafasi kila saa na kila dakika. Masaa tulio nayo ama siku tulizo nazo zilizobaki ili tuweze kuhitimisha huu mwaka 2022. Siku zilizobaki, wana wa Mungu, ni nyingi sana. Lolote laweza kutokea endapo hautakaa na kusema Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Lolote laweza kutokea. Adui anaweza akajihuzurisha. Adui waga anajihuzurisha. Hata kwenye ibada hii unaweza ukashangaa adui anafanyaje? Adui anajihuzurisha. Adui akajihuzurisha kwa wana wa Ayubu wakati walipokuwa wakila na kunywa, adui akajihuzurisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa, lakini adui anaweza akawepo katikati yetu. Usimpe shetani nafasi. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Mtumie Yesu, litumie jina la Kristo. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Akazaa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme uko mabegani mwake, naye akaitwa mshauri wa ajabu, Mungu pamoja nasi, Mungu mwenye nguvu. Huyo ndiye awe kila kitu kwako. Asubuhi yako iwe ni Mungu, mchana yako iwe ni Yesu mwenye nguvu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Jioni yako iwe ni Yesu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaofanyaje? Watakaouteka. Na ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia, tayari uko ndani yenu. Umeteseka sana. Kuna watu wanakuja mahali hapa wakiwa na magonjwa ya ajabu. Nimeona hapa duniani kuna magonjwa ya ajabu. Kuna watu wana magonjwa ya ajabu. Kuna magonjwa mengine tangu uzaliwe hujawahi kuyaona. Nimeona watu wakiwa na magonjwa ya ajabu, lakini wakimwamini Mungu, wakiliamini hili jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, wanapona magonjwa. Kuna watu wanavurugwa na mizimu. Mizimu inawavuruga. Usikubali kuvurugwa na mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuvurugwa na jambo lolote lililo kinyume na Mungu. Usikubali kuvurugwa na ukoo wako, kwa sababu mwezi huu kila ukoo una kelele. Mbona hajaja? Eti si ndio wanataka uende? Huu mwezi wa 12 wanataka ufanyeje? Wamebaki wanapiga kelele. Mbona hajaja? Wanaulizana kwa nini hajaja? Kwa nini hajaja kwenye kikao cha ukoo? Kwa nini hajaja? Ili tuweze kufunga mwaka na tuweze kufungua mwaka. Mwana wa Mungu, kitu kinachoweza kukusaidia katika maisha yako, Kufunga mwaka vizuri, kufungua mwaka vizuri. Ninakwambia kitu kimoja tu, Yesu ni Mungu mwenye nguvu, ndiye anayeweza kukufungulia mwaka vizuri na ndiye anayeweza kukufungia mwaka vizuri. Usimwache Mungu katika fahamu zako, usimwache Mungu. Yeye ni uzima wako, yeye ni amani ya moyo wako, yeye ni mshauri wako. Kuna wakati watu wanajiuliza, watu wana maswali, itakuwaje huu mwaka ninaumaliza lakini sijafanya jambo lolote. Ulipanga mipango vizuri, nilitamani niwe na 1, 2, 3, lakini bado malengo yangu hayajatimia. Mungu anasema yeye hachelewi wala hawahi. Alichokiahidi atakitimiliza. Neno lake ni ndio, neno lake ni amini. Ametenda kwa wengine, atatenda na kwako. Yesu ni Mungu mwenye hashindwi na jambo lolote. Tulia nyumbani mwa Bwana. Kaa nyumbani mwa Bwana. Tulia nyumbani mwa Bwana, utafakari uzuri wa Bwana. Huko nje hakuna jibu la maswali yako. Huko nje hakuna suluhisho. Huko nje kuna mbweha, nje kuna mbwa mwitu, nje kuna wanyang'anyi, nje kuna wauaji, nje kuna waongo, nje kuna fitina, nje kuna faraka. Lakini ndani ya Yesu ninasema Yesu ni Mungu mwenye nguvu, ni yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwatazama naona mmetulia sana. Kila mmoja anatafakari, kila mmoja anajiuliza. Lakini mwana wa Mungu, kuwepo kwako mahali hapa, umeharibu vitu vingi sana katika ulimwengu wa giza. Kuwepo kwako hapa, umevunja mikakati, umevunja mipango yote inayopangwa na maadui juu yako. Wanasaga meno, wanasema na leo kaenda tena. Jana ilikuwa by force, by fire, by power, by fire. Leo ninasema Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Wamepata hasara, imekula kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mama, uko mahali hapa, ulitamani mwaka huu uitwe mama fulani, ulitamani uitwe baba fulani. Umesema ngoja niumalizie huu mwaka nione mambo yanaendeleaje. Hapana, usiseme mwaka huu ngoja nione, mwaka huu ukiisha bado sijapata mimba, mwaka huu ukiisha bado sijapata mke. Mwaka kesho unajisahaulisha. Ninakwambia hata kama Mungu hajatenda kwako, Yesu ni Mungu mwenye nguvu, atatenda, atafanya. Mungu anatupenda sana, wana wa Mungu. Mungu anatupenda sana. Mungu anakupenda sana. Ninapowatazama ninaona utukufu wa Mungu ndani yenu. Ninapowatazama ninamuona Kristo anaishi na kutawala ndani ya mioyo yenu. Nimejifunza mambo mengi sana. Kuna wakati unapokuwa kwenye jamii inayokuzunguka, unaona watu wa muonekano tofauti tofauti. Kila mmoja kazi anayoifanya ndiye anafanana na hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya Yesu ni Mungu mwenye nguvu, unafanana naye. Unavikwa vazi la utukufu, unaponywa magonjwa, unasamehewa dhambi, unakuwa na amani, unakuwa na furaha. Kila kazi mtu anayoifanya ndivyo anavyofanana nayo. Ukimwona muuza mkaa, wauza mkaa mpo, wale wanaoendesha, ukimwona anafanana na kazi anayoifanya.
Ukimuona kibaka hata huwezi kuambiwa. Yaani ukimuona kibaka sura tu yenyewe huyu ni kibaka. Ukimuona tapeli hata kama amevaa suti jinsi anavyotembea utajua tu huyu ni tapeli. Sisi tulio ndani ya Kristo tumeuvaa utukufu wa Mungu. Tuna vazi la utukufu kwa sababu Mungu ametuponya. Mungu mwenye nguvu ameondoa kila udhaifu uliokuwa ndani yetu. Ameondoa magonjwa yaliyokuwa ndani yetu. Tulikuwa wafu, Yesu Kristo ametufufua. Leo hii tunang'ara, leo hii tunakubarika, leo hii tunavutia. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapotembea wakikutazama wanasema huyu anavyotembea huyu kama vile anasali kwa Mwemezi. Anasema kwa Mwemezi. Mungu wetu anajulikana. Madhabahu ya ukombozi na urejesho. Tumerejeshewa mpaka tembea. Tumerejeshewa hata namna ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mkuu sana. Uweza wa kifalme, uweza wa kifalme uko begani mwake. Mamlaka yote iko mikononi mwake. Ufalme, anaitwa mfalme wa wafalme. Ufalme uko mikononi mwake. Uweza wa kifalme. Nikifika hapo ninasema Mungu ni mzuri sana. Hakuna mfanyabiashara ama tajiri aliye na uweza. Hakuna mganga wa kienyeji ama mpiga ramli aliye na uweza. Hawapo. Yupo Mungu mwenye uweza. Yupo Mungu mwenye nguvu, anayeweza kukuponya, anayeweza kukulinda, anayeweza kukutunza, anayeweza kukukumbatia, anayeweza kukufuta machozi wakati unalia, wakati unahuzunika, wakati unaomboleza, anakufuta machozi, anaitwa mfariji. Mungu wetu ametufuta machozi. Mungu wetu anatulinda na kututunza. Uweza wake umetuzunguka. Tunapolala uweza wake unatuzunguka. Tunapoamka uweza wake unatulinda. Tunatoka na kuingia, kila mmoja kwa sehemu yake, kila mmoja kwenye biashara yake, kila mmoja kwenye kazi yake. Uweza wake unatuzunguka. Uweza wake ni wa ajabu. Hakuna uweza kwa tajiri, hakuna tajiri aliye na uweza. Hata kama tajiri angekuwa ni tajiri wa kwanza ulimwengu mzima, bado atakuwa na uwezo, hatakuwa na uweza. Hata kama tajiri angekuwa na mabilioni ya fedha, bado hataitwa mshauri wa ajabu. Hataitwa mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tajiri anayeweza akaitwa tajiri pamoja nasi, lakini yupo Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu, anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Tunapolala Mungu pamoja nasi. Kiamka asubuhi Mungu pamoja nasi. Ukiwa unakunywa chai Mungu pamoja nasi. Ukila mchana Mungu pamoja nasi. Ukiingia kuoga Mungu pamoja, ni Mungu pamoja nasi. Kila eneo, kila mahali Mungu pamoja nasi. Hakuna mganga, kuna mganga pamoja nasi. Hakuna mapepo pamoja nasi. Mungu hajasema mapepo pamoja nasi, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ukija kwa huyu Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, jina lake Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ukija kwake, kama una mapepo, kama una majini, kama umelogwa, kama una magonjwa, kama wewe ni tasa, anayaondoa, anabaki yeye Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajichanganyi na kitu chochote.
Ukija kwake una shida, unahitaji mtoto, pepo la utasa limekaa ndani ya tumbo lako, ukasema ninaenda kwa huyu Yesu, ni Mungu mwenye nguvu. Anaangalia, anaona pepo, anasema hili pepo la utasa ninaliondoa kwa sababu huyu mtoto amenikimbilia mimi. Anaondoa pepo, halafu yeye anakaa awe pamoja na mimi. Kuna watu wanaotembea na mapepo, kuna watu wanaotembea na mizimu, kuna watu wanaotembea na hilizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wamefuga majoka, wengine wamefuga fisi. Kuna watu wanafanya matambiko. Mwisho wa mwaka watu wanafanya matambiko, wanafunga mikataba, mikataba ya kuzimu. Mimi ninakwambia neno moja tu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu, Mungu pamoja nasi. Tunafunga mwaka kwa jina lake Yesu Kristo, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Tunafungua mwaka kwa jina la Yesu Kristo, Mungu pamoja nasi. Kaa katika uweza wa Kristo. Ishi katika uweza wa Kristo. Atakutunza, atakulinda, atakubariki, atakuinua. Yasiyowezekana kwako, ukikaa ndani ya Mungu pamoja nasi, yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Mungu pamoja nasi, mshauri wa ajabu. Tukaangalie kitabu, tuangalie neno la Mungu, Mathayo sura ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 23. Wana wa Mungu, ninataka siku ya leo ujue Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Ujue Yesu ni mwenye uweza wote. Ujue Yesu ni mwenye mamlaka yote. Ujue Yesu yeye ni baba yako. Ujue yeye Yesu ni yote katika yote. Yesu ni uzima wako. Yesu ni furaha yako. Yesu ni amani ya moyo wako. Mathayo 21, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, neno la Kristo linasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi, yaani Mungu pamoja na wewe, Mungu pamoja na watoto wako, Mungu pamoja na ndoa yako, Mungu pamoja na kazi yako, Mungu pamoja na biashara yako, Mungu pamoja na mifugo yako, Mungu pamoja na shamba lako, Mungu pamoja na mme wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanabaki na maswali. Usiyumbe. Acha kuyumba. Usiyumbe wala usiyumbishwe. Usiyumbe wala usiyumbishwe wala usijiyumbishe. Hebu kaa ndani ya Kristo ili uone matendo makuu ya Kristo, ili uone amani ndani ya Kristo. Wana wa Mungu, wakati mwingine tunamwacha huyu Mungu pamoja nasi. Tunamwacha huyu Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Tunaona hata pumzi ya uhai tulionayo ni yetu sisi wenyewe. Tunajihesabia haki. Tunajihesabia haki. Pumzi ya uhai ulionayo, pumzi ya mwanadamu, pumzi Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu. Pumzi ya uhai wa mwanadamu ni ndogo sana. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Akihitaji pumzi ya mwanadamu, hata sekunde moja haiishi, hata dakika 5 hazipiti. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaamini katika mizimu. Watu wanaamini katika majini. Anajua kuishi kwake bila pepo, bila jini, bila kwenda kwa waganga, bila kwenda kwa wasoma nyota ama wapiga ramli hawezi kuishi. Bila kwenda kwa mababu zake kufanya matambiko, kutoa kafara, hawezi kuishi. Lakini nikwambie neno moja tu, Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Katika Kristo tunaishi, katika Kristo tunakuwa hai, katika Kristo tunapumua hewa safi, tunavuta hewa safi katika Kristo, sio katika mizimu, sio katika waganga, sio katika maji ya upako, sio katika sabuni ya upako, sio katika soda za upako ama biskuti za upako. Bwana Yesu asifiwe. Ninashangaa sana ninapoona mambo yanayoendelea duniani. Watu wanakimbilia maji ya upako, wanakimbilia chumvi ya upako, wanakimbilia keki ya upako. Wanasahau ya kuwa Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Wanasahau ya kuwa Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Halafu kinachonishangaza duniani, chumvi ya upako wanaotumia ni wakubwa, maji ya upako wanayotumia ni wakubwa. Kwa nini watoto hawawaletee pipi za upako? Na watoto wetu na wenyewe wakafurahia pipi za upako, kwa sababu wanayajua mawazo yako, wanajua mwanadamu wa sasa ni nini anachohitaji. Hataki kuliitia jina la Yesu, hataki kumwamini huyu Yesu, kusema Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Anaona keki ndiyo ina nguvu, anaona chumvi ndiyo ina nguvu, anaona mafuta ndiyo yana nguvu. Mwana wa Mungu, hakuna suluhisho, hakuna jibu la maisha yako katika hayo, wala hakuna uzima wako ndani ya keki, wala hakuna uzima wako ndani ya mafuta. Wewe unayetumia mafuta, unayetumia chumvi, unayetumia keki ya upako, imekula kwako, umeliwa kekundu. Wajinga ndio waliwao. Kazi ya mjinga kuliwa, kazi ya mjinga kuumia. Kuna watu wameumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu hawataki kumwamini Yesu? Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Kwa nini hawataki kumwamini? Wakati kuna majibu ambayo mtu unaweza ukajiuliza wewe kama wewe ukajihoji. Pumzi ya uhai unayopumua sio ya kwako, ni ya Yesu. Lakini kwenye tatizo lako, kwa nini umeshindwa kumwamini Yesu ya kuwa yeye anaweza? Yeye anaweza akatenda. Yeye anaweza akakulinda. Yeye anaweza akakutunza. Mwezi wa 12 watu wanataabika, watu wametambika, watu wamelala makaburini, watu wamejihuzurisha kwenye vikao vya ukoo, watu wamefunga mikataba, wengine wameweka mikataba ya watoto wao, wengine wameweka mikataba ya waume zao, wengine wameweka mikataba ya wake zao. Mara nyingi tumeona wanaume ndio wanaotoa kafara, lakini pia hata wanawake wapo wanaotoa kafara, na mwaka huu wamefunga mikataba. Mama uliyefunga mkataba kumtoa mume wako kuwa kafara ili ufanikiwe, ninavunja hilo agano. Ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kwa jina la Yesu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Mkataba huo na uvunja, agano hilo naliharibu, hata kufa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 12 una mambo mengi sana. Lakini mwezi wa 12 ndio mwezi mzuri kabisa. Tazama, bikira atachukua mimba mwezi wa 12. Kuna maazimisho, watu wanamwazimisha Kristo. Lakini ndani ya kumwazimisha Kristo, Pana uharibifu mkubwa, pana uovu mkubwa, pana mabaya, pana machafuko, pana mauaji. Bwana Yesu asifiwe. Na huu mwezi wa 12 kuna wale waliojisahaulisha, wamejisahaulisha kuanzia mwezi wa kwanza. Wao kazi yao ni kuingia kanisani mwezi wa 12 ndio wanaingia, wanakaa, wanatoa na sadaka ili afunge mwaka vizuri. Tarehe 1 ikiisha, tarehe 1, tarehe 2 anarudi kwa sangoma, anarudi kwa majini, anarudi kwa mapepo, anarudi kwa mizimu, anarudi kwa wasoma nyota, kwa wapiga ramli. Mtu wa Mungu jana akasema, uliyeingia kwa Kristo usiingie mguu pande. Usiingie mguu pande. Uliyeingia kwa Kristo, hebu ingia miguu yote miwili. Ingia miguu yote miwili. Ukae utulie. Tulia kwa Kristo. Tulia mwana wa Mungu. Wewe uliyepata neema ya kuwepo mahali hapa, ni neema kubwa tumeipata. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hivi leo tuko mahali hapa, mpaka hivi leo tuko hai. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka tumefika Disemba, sio kazi rahisi. Sio kazi rahisi kama tunavyoweza kufikiria na kuona. Tumeishi kwa neno la Kristo linalohubiriwa mahali hapa, linalotoka kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho. Ndiyo linazidi kututengeneza kila wakati, ndiyo linazidi kutulinda, kututunza kila wakati. Kaa nyumbani mwa Bwana utulie. Usikimbizane wala usikubali kukimbizwa. Kuna wengine ni wanapenda kukimbizana. Unasahau ya kuwa Yesu ni mwenye nguvu. Unakimbizana na mashoga wakupeleke kwa sangoma. Bwana Yesu asifiwe. Naona huruma juu yao waliojisahaulisha. Watu wamemsahau Mungu kwa sababu hawajapata watoto. Watu wamemsahau Mungu kwa sababu alitarajia mwaka huu atajenga nyumba. Nyumba sio kitu, ila Yesu ni kitu. Kuna wengine wamejisahaulisha. Alitaka mwaka huu atajirike. Utajiri sio kitu, Yesu ni kitu. Pesa sio kitu, Yesu ni kitu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Mjue sana Mungu ili uwe nayo amani kila wakati na kila saa. Unapotaka kupeleka mguu pande hivi, sema hamna, we mguu rudi huku kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho. Kaa utulie nyumbani mwa Bwana. Msubiri Bwana, umungoje Bwana ili akutendee, ili akuinue, ili akubariki.
Utazisemesha hizo roho za familia. Usione watu wanakufa, ni mkakati endelevu ulioko kwenye ukoo wako. Usione magonjwa yasiyoisha, ni mkakati ulioko kwenye familia zako. Usione kufilisika, ni mkakati ulioko katika familia yako. Usione watoto hawaendi shule ukadhani watoto ni watukutu, ni mkakati ulioko kwenye familia. Usione hujafika kidato cha 4 au cha 6 au chuo kikuu ukadhani mtoto amefeli. Ni mkakati ulioko kwenye familia. Nataka nikuambie roho za familia ambazo zinakufuatilia leo zikuachie. Zifanyeje? Tumeambiwa Yesu ni Mungu mwenye nguvu, awe mwenye nguvu kweli kweli, ili roho za familia zinazotufuatilia kwenye biashara. Unaanzisha kaduka, Wanakuibia, ni roho za familia. Unanunua kagari kanagongwa, ni roho za familia. Nyumba zinaungua, ni roho za familia. Watoto wanakufa wachanga, ni roho za familia. Mimba zinakataa kushika, ni roho za familia. Nabeba kamimba kanaporomoka. Roho za nini? Kuna roho za familia na ukoo. Kuna vitu vya kurithi. Familia ya huyu mtoto huyu alianzwa na baba. Mimi jana ndio nimekumbushwa, si ni jana si leo. Baba yao alikuwa na kidonda cha mguu. Ndio alikuwa na kidonda cha mguu. Baba yako alikuwa na tatizo gani mwanzoni kabla hajaletwa? Aliletwa akiwa na kidonda cha mguu, mguu umeoza mpaka mfupa unaonekana. Walikuwa wanamfunga bandage hapa. Nikawaambia msimfunge bandage, atapona. Akapona, akarudi huko huko. Watoto wake wakaanza kuugua. Baada ya baba yao kuugua akafuata huyu. Dada zake mmewaona jana. Roho za nini? Kuna mambo yanayokufuatilia. Leo tunakata kila kinachokufuatilia. Cheni, ule mnyororo wa maafa kwenye maisha yako katika mwaka huu usiendelee kuwepo. Leo tunaukata. I break the chain, every chain ambayo imekushikilia. Wana wa Mungu, sifikiri ni maneno naongea. Mimi nimefatwa. Nimefatwa. Nilipotoka nikaacha kazi ya ualimu, nikaenda Tabora. Siku moja nimejenga kinyumba tu, kilikuwa kinakaribia kuisha pale Kanyenye. Basi siku moja mimi nikashangaa, mtu mmoja akaniambia, nimeona dada wawili wameingia kwenye nyumba hii. Nikasema dada wawili wa wapi? Kumbe ni dada yangu wa mama yule wa kambo, katumwa akae Tabora, ajifanya amekuja kufanya biashara, lakini anatafuta ni wapi ninakokaa na nyumba niliyojenga. Kaletwa na dada mwingine niliyemtafutia kiwanja eneo hilo, maana wote walikuwa ni washirikina, wachawi. Mama wa huyo aliyempeleka na mama wa dada yangu. Sasa nikawa najiuliza, imekuwaje? Wamewezaje kutoka huko mpaka wamekuja Tabora? Nafuatiliwa. Roho mbaya za familia ni mbaya mno, zinakufuatilia. Lakini niliomba maombi makali mno, magumu. Nikasema mchawi yeyote aliyehusika kuniloga afe kabla mimi sijakufa. Aliyeniloga nipate ajali akufe kabla sijakufa. Na nawafyeka wote, kizazi chake chote lazima kiishe, kwa sababu roho za familia zikiwepo, akiwepo mtu anayewakilisha ule ukoo, ataendeleza yale mambo yake mabaya, atakufuatilia. Ni bora waondoke, ubaki peke yako, hata kama una ndugu, lakini ubaki na Yesu, ili watoto wako wasije wakakufa kupitia mnyororo huo wa mateso. Angalia mateso unayoyapitia, ni familia yako inayoasisi mateso hayo, wala sio wachawi wanaotoka India wala Nigeria, bali wanatoka kwenye nyumba yako, kwa sababu kizazi cha damu moja ndicho kinachotafutwa. Dunia hii unayoiona, ndugu, si unasikia mtu anaitwa ndugu? Usije ukafikiri ni ndugu kweli. Chanzo cha matatizo yako kuna mwendelezo wa ukoo, damu ile, kuna mtu anayesimama kwa niaba yao ambaye ndiyo madhabahu inayosababisha mateso yako. Madhabahu sio podium hii, madhabahu sio hapa tunapoabudia.
Ni ndani ya mioyo yao ambako shetani anajitukuza kupitia kwenye maombi yao na makafara yao na mipango yao na matambiko yao, ndiko wanakokuulia hapo. Nilishangaa juzi ile mwaka mpya, mwaka jana, mwaka huu, naenda eti gari yangu inatoboka. Si niliwaambia jana, wanaulizana kafa hii. Nikajiuliza afe nani? Gari tu ndio imeharibika. Angekufa. Kumbe bado wanataka wanile nyama yangu. Mimi nyama yangu ni chungu, tena ina sumu, hailiwi, hailiki. Wana wa Mungu, ule mnyororo ambao umekushikilia. Kuna watu wengine hapati pesa, hata angefanya nini, kila anachofanya kinaisha. Akianza biashara anasema ana mkosi. Hakuna mkosi, ni roho za familia mpendwa. Hawakutakii mema hata siku moja, hazikutakii mema hata siku moja. Kuna wengine kwenye ndoa hawakaagi, hawakai. Utaona siku mbili ndoa imevunjika. Unajiuliza kisa mume amemkataa. Sio mume amemkataa, familia yenu kuna chain, kuna mnyororo unaoendana na mambo hayo: kuachika, kufukuzwa, kukataliwa, kutokuzaa, mateso kwenye maisha, maskini. Kila unajitahidi kujikwamua, haijalishi umeokoka, ili mradi ni damu moja. Na ndio maana tuna maombi ya kujichomoa. Ukiwa na maombi ya kujichomoa kila siku, wanapokutaja tu kwenye madhabahu zao wasikuone, jina lako lisitajwe, wakusahau tena, wasema hatuna ndugu anayeitwa fulani, hayumo, na wewe usiwemo. Kata minyororo leo, kata minyororo ya familia, kata urithi, magonjwa ya kurithi. Watu wanarithi nyumba, magari, fedha, wewe unarithi magonjwa. Bibi yako alikufa kwa pumu, na wewe unakufa kwa pumu. Mama yako aliugua ukimwi, na wewe unaugua ukimwi huo huo wa bibi yako. Ugonjwa uliomuua shangazi yako ndio huo huo. Maana shinikizo la damu, maana pressure, vyote hivyo vinaambatana na roho za familia za kurithi. Unarithi nini? Sisi ni warithi. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 unasema, Kristo alituokoa na laana. Tuliokolewa na laana ya kufa au ya mauti, kwa sababu sisi tulifanywa kuwa urithi katika Kristo Yesu na baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu. Kama sisi tumebadilishiwa ile hukumu ya mauti, tumebadilishiwa adhabu ya kusulubiwa, ya kuangikwa. Biblia inasema amelaaniwa yule aangikwaye juu ya mti. Aliyelaaniwa akachukua laana alikuwa Kristo Yesu, kwa sababu ya maovu yetu. Sisi tumefanywa kuwa urithi wa baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu. Hatutakiwi kurithi magonjwa, hatutakiwi kurithi mabalaa na majanga. Angalia hata ajali za moto zinaendana na kizazi baada ya kizazi kingine. Magonjwa yanaendana na kizazi na kizazi kingine, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Ukija kuangalia matatizo yako, ukiuliza kwenye familia, watakwambia shangazi yako ilikuwa hivi hivi. Mimi shangazi yangu ambaye alikuwa ananipenda sana aliua watoto zaidi ya 6. Kila akizaa mtoto amalizi mwezi anazika. Kila akibeba mimba anazaa vizuri, lakini mtoto anakufa. Dada yangu ninayemfuata akawa hivyo hivyo, mimba 6 hivyo hivyo, watoto 6 wote wakafa. Nilipokuwa nimeokoka Ndipo dadangu alifunguliwa. Nilipookoka tu dadangu akafunguliwa. Nikavunja ile laana ya kufisha watoto. Na wewe ukisimama kwa niaba ya familia yako, utavunja minyororo iliyokuwa inawaambata au inawaandama. Mwaka huu, sema mwaka huu na mwezi huu wa kumaliza mambo ya kunyoka ya kunyoke, sio endelee kuja na maombi ya mnyororo. Hata makanisani humu roho za familia, unakuta mchungaji ni mchawi, ingawa anataja jina la Yesu, bado anaendeleza uchawi wake hata kanisani. Hamjawaona? Juzi mlisikia nini hapo? Ni jana juzi, Geita. Chawi anawaambia hivi, mimi ninaenda kujifungia, nina maombi maalum. Niendelea kufunga na kuomba. Kakaa huko chumbani, kafa. Anasema msinizike, mniombee mpaka nifufuke. Mji mzima unanuka harufu ya mauti. Na wao wanaomba mtu afufuke. Baba, katika jina la Yesu. Alisema atafufuka. Aliyesema atafufuka ni Yesu, sio mwanadamu. Sisi tumekwisha fufuliwa, hatufufuki mara ya pili. Mpaka polisi wanakuja kubeba mzoga, sio maiti tena. Roho za familia. Hata haya maroho ya kufunga funga haya ni roho za familia. Hata wachawi wanafunga, ni roho za familia, kutesa watu, kuwatesa. Leo kata minyororo, kata hiyo minyororo. Magonjwa yasiyoisha. Ukiuliza huyu hapa na huyu hapa, utafikiri mtu na ndugu yake. Tatizo ni moja, miguu. Ukiuliza bibi yake alikufa kwa huo ugonjwa, huyu baba yake amefariki sasa. Familia moja, tatizo moja, urithi. Watu wanarithi ng'ombe wanywe maziwa, wewe unarithi matatizo. Sema yaniache, sema yaniache. Hayo maroho ya ukoo yaniache, hayo maroho ya familia yaniache. Huo mnyororo ulionishikilia kuendeleza mabaya juu yangu, kuendeleza misiba juu yangu, kuendeleza vilio juu yangu, yaniache. Na kata minyororo, kata minyororo. Tunateseka bure, ingawa Kristo alishamaliza kazi, hatujaamini, bado tunaendeleza mambo ya ukoo. Ukoo, ukoo, ukoo wetu, ukoo wetu, ukoo wako. Unaujua ukoo maana yake nini? Sisi tumetengenezwa au tumetengenezewa familia mpya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe. Achana na mambo ya ukoo, achana na mambo ya familia. Kweli wajue kwamba wapo, watambue kwamba wapo, wazazi wapo, lakini mambo wanayoyaendeleza usiendelee kuwepo kwenye chain hiyo, kwenye huo mnyororo. Utakuwa umeokoka lakini utarudishwa nyuma. Waliorudishwa nyuma si kwa sababu walitaka, ni kwa sababu ya mambo ya ukoo. Wanarithi uasi, kutokuamini, wanaamini mizimu yao. Unajua nisipokwenda watanitenga. Wacha wakutenge. Mimi waliponitenga leo sina wahubiri nini? Swali nitenga. Na hawajui kama mimi nipo. Nasema sawa, hata kama hamjui. Nimewafanyia mangapi mazuri, hawaamini kama nimefanya, na wala hawana shukurani juu ya yale niliyofanya. Mimi naendeleza kile nilichoitiwa. That's all. Basi. Naogopa eti baba atanilaani. Laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kristo mwenyewe ndiye aliyelaaniwa akaangikwa juu ya mti ili akukomboe usiwe laana tena. Laana haiwezi kupiga wewe, haiwezi kupiga wewe, haiwezi kukupiga wewe. Usiogope kulaaniwa na mtu. Muogope Mungu peke yake, ambaye anakuambia leo usirithi roho za familia.
Usirithi matatizo ya familia, usirithi mambo ya ukoo, yaache, achana nayo. Ukiangalia familia zetu, mambo mengi ambayo yameanzia huko kijijini na mjini yanakufuata. Watoto kutokufanikiwa, anasoma anafika huko hapati kazi, si kwa sababu ana mkosi au amemloga, ni roho za familia za kutokufanikiwa zinazidi kuvuta mtu aendelee kubaki nyuma. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanyiwa deliverance, wakati anahojiwa akasema, anamuuliza yule mhubiri, huyo mtoto ni nani? Akasema sio mtoto, ni mbwa. Mtoto ni mbwa, mjukuu wako ni mbwa. Sema mama yake aliyemzaa naye ni mbwa. Kwa sababu sisi tunamwamini huyu. Akaigiza pale, anainama, anasujudu kama Waislamu wanavyofanya. Akaulizwa ni nani huyu? Huyo naye muabudu. Akasema anaitwa Shetani mtukufu. Kwa sababu hao wamemkataa, sisi tunawahesabu kama mbwa, wala sio watoto. Mtoto alikuwa na tatizo la kuziba masikio kwenye ukoo. Sikiliza lile pepo linavyosema, kwa sababu huyu mtoto anajifanya anasoma tena ana akili, na sisi tumesema kwenye ukoo wetu hakuna aliyesoma akafanikiwa, na yeye asifanikiwe. Ndio maana tunamuita mbwa, ndio maana tutaki afanikiwe. Ukija kuangalia matatizo yetu mengi, sio wachawi hao mnaowasema. Hawa wachawi wanakuchezeaga tu, lakini tatizo liko kwenye damu, huko kwenye asili yako ya awali ya damu. Mambo yote yanaanzalishwa na hao, maana wao hawakufanikiwa, wanataka wote kwenye ukoo msifanikiwe. Unapata kazi unanyang'anywa. Roho za ukoo hazitaki ufanikiwe. Roho za ukoo hazitaki ufike kwenye kiwango ambacho Mungu amekusudia. Tukose wote, haujasikia? Tukose, hutakosa. Leo kata minyororo hiyo, kata. Usirelax, fanya vita. Tumesema miezi hiyo minne ilikuwa ni miezi ya vita, by force, by power, by fire. Yaani kuhakikisha hakuna kitu ambacho tunamaliza nacho cha huko tulikotoka. Umalize mwenyewe pamoja na Yesu mwenye nguvu. Umalize pamoja na Imanueli, Mungu pamoja nasi. Usimalize na ukoo wako, usimalize na roho za familia yako, usimalize hata mikansa hiyo miroho ya kansa. Shangazi yako alikuwa na ugonjwa wa titi na wewe unaugua hiyo hivyo, si miguu ilikatwa hivyo hivyo. Unakuta matatizo ni yale yale. Kwa nini sisi tuendelee kuishi kwenye minyororo ya mateso wakati Kristo alitununua kwa damu yake ya thamani? Wakati Yesu aliacha enzi na utukufu wake akaja kutukomboa, akasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Lakini leo mbona watu hawaponi? Mwendelezo wa mateso. Leo usiendelee kwenye mateso yako. Usiendeleze mateso. Usiendeleze mateso. Usiendeleze matatizo. Usiendelee roho za kuumizwa na kukataliwa kwenye maisha. Kwa sababu watu wengi kwa sababu ya kutokujua wanadhani ni kawaida. Angalia watu hawaolewi. Anapata mchumba, mahali inatolewa, hakuna kufunga ndoa. Mpaka mwanaume anaoa mwanamke mwingine, basi imeisha. Na wala hataki hata kudai hiyo mahali. Mwishowe binti anaamua kujitoa mhanga kwa mwanaume mwingine, au anaamua kuzaa tu. Roho za familia hazitaki ufanikiwe.
Leo tunaziambia na kuzisemesha. Tuachie, achia maisha yangu, achia kizazi changu, achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia afya yangu, achia uchumi wangu, achia. Mimi naishi Kahama, hata da. Hata da. Ngoja mimi niwape kisa cha kweli. Siku moja nilipoona wananifatafata Kahama, nani Tabora, nikasema sasa mpaka Tabora wamenifuata, ngoja mimi nihamie mbali. Nikamwambia mke wangu, uko tayari kuacha kazi? Akasema niko tayari. Maana alikuwa na mtoto wa miezi miwili. Tukaingia kwenye treni, kacha kacha kacha. Hatujamaliza wiki, baba na dada yangu mdogo wa yule aliyenifuata wameenda pale Tabora kunifuata. Sio kwamba wananifuata, wameambiwa Mwemezi ameiba pesa nyingi serikalini, pesa zake zimechukuliwa, kwa hiyo amekuja kuzikomboa hizo pesa, sio kunikomboa mimi. Uzuri nyumba nilikuwa nimemwachia shemeji yangu wa mwisho, ndiye alikuwa anakaa humo na vitu. Kwanza aliwashangaa. Baba yule anaanza kumuuliza, ehe, mwanangu yuko wapi? Habari nilizozisikia ameiba mamilioni ya pesa benki. Kwa hiyo tumekuja kukomboa zile pesa. Yule kijana akashangaa, mbona yuko Dar na wala hajawahi kupata hata kesi ya hilo tatizo. Akamwambia nipe nauli nimfuate. Shangazi yangu alikuwa anaishi Dar. Hao kacha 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 kacha. Nikashangaa naambiwa una ugeni. Wa wapi? Baba kaja. Nikamwangalia, unasemaje baba? Walituambia kule kijijini kwamba kuna mamilioni ulipiga benki. Sasa walituambia umefungwa Butimba. Kwa hiyo Dar es Salaam ndio Butimba. Alikuwa na wazee wengine bwana, akili zao. Mimi nilikuwa naishi lodge na watoto. Yeye nikamwambia ubaki kwa shangazi yangu, ukae kwa shangazi yangu. Akasema yani mtoto analala lodge, mimi nalala kwa dada yangu. Nikamwambia yeye, sasa ulitaka ulale wapi? Mimi mgeni hapa. Lala hapo, kubali. Sasa kuna kitanda, kwani kuna shida gani? Na anataka alale lodge. Nikamwambia mimi hela sina. Mimi nimelipia mwezi mzima hapa, najenga kinyumba, kikiisha kisipoisha nitahama, nitaenda kutafuta nyumba. Na kipindi hicho Dar es Salaam bado umaskini umebobea. Sina kazi, mke wangu hana kazi. Miroho ile imemtuma aje kuchunguza kweli huyu anafanikiwa afanikiwi. Nafikiri alikuwa amekuja kumaliza. Fikiria baba yako mzazi anajihusisha na mambo ya namna hiyo, kisa familia ile ya kizazi cha pili cha yule mchawi. Mimi hata kupata ajali, sikupata ajali kwa sababu gari ilipinduka. Walitengeneza kwa sababu nilikuwa kwenye mikakati ya kuoa. Walisema hataoa, tutammaliza kama hajafa hapa, tumfuate huko. Nikaenda, kumbe matatizo hayakimbiwi bwana, yalinifata. Lakini nashukuru Mungu sijafa mpaka leo, na wewe hautakufa mpaka milele. Ndugu, nataka nikuambie, unaweza ukazaliwa na mama akageuka akawa mwiba, au baba akawa mwiba wako. Sikufundishi uwachukie, wapende. Baba yangu nampenda. Sasa nimemjengea nyumba sasa hivi, ananiambia nataka hii nyumba iuzwe na shamba hili liuzwe. Naambia unataka kwenda wapi? Kisa nimejenga mimi, yale maroho hayataki. Hayataki hiyo nyumba akae.
Na sasa hivi kahama, nyumba imefungwa. Waliondoa sora, wameenda kuiwekesha kwa jirani. Anakaa kwa mtoto wake wa mwisho wa yule mama mchawi. Ndiye anakaa. Vyote nilivyofanya mimi kwa sababu si nimeokoka. Na yule ni mchungaji lakini mganga. Yaani dini zile za kiganga ganga ndio amekuwa mchungaji. Kwa hiyo anaenda kwa mtoto wake mchungaji. Kwa Mwemezi hamna. Hiyo nyumba kajenga, uza baba, uiuze. Niambia haiuzwi. Shamba lile alikuwa amelikata, ameweka mipaka, amewagawia watoto wa yule mwanamke. Siku moja Mungu huyu wa ajabu akaenda akang'oa mipaka yote, akasema libaki shamba hili moja tu na nyumba ya mtoto wangu aliyojenga. Wamempeperusha, wamemtoa. Tutaona kama atakaa. Maroho ya familia ya kudidimiza maisha yako, kudidimiza familia yako bado yanaendelea kunyemelea. Na hii ni vita ambayo ni vita ya imani. Kama usiposimama wewe mwenyewe kujua kuna nini kwenye familia yetu, kuna nini, ukaomba maombi ya kina. Na leo tunasema tunakata kata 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 minyororo, kata minyororo. Mimi nasema hivi, hata wakiuza sina hasara, nimefanya sehemu yangu, sina hasara. Usipige kelele, usigombee chochote, waache. Kizazi chao hakitatoboa, kitakuwa cha Kaini. Kizazi chao kitakuwa cha Kaini. Kila atakayemuona atamuua. Nataka nikwambie jioni ya leo, kuna roho zinakufuatilia za familia. Matatizo yaliyoko kwenye ukoo wako hayaishi. Kwa nini hayaishi? Kwa sababu ni roho za urithi. Leo nawakomboa watoto wako. Leo nawarejesha watoto wako. Leo nawarudisha. Sema rudisha. Rudisha kizazi chako kisiendelee kuwa kwenye mnyororo huo. Hiyo minyororo mpendwa ni shida. Hiyo minyororo ni matatizo. Kuna ukoo wa wagomvi. Yaani ni migogoro kwa kwenda mbele kila siku. Na familia ya wachawi huwa watu wanatawanywa, wanatawanyika. Mtoto wa dada yangu nilimpeleka mahali akaolewa. Wakati anafanyiwa deliverance kanisani, maroho yanasema hatutaki azae kama mama yake ambavyo alikuwa ameshindwa kuzaa. Nimepita. Anasema, yana manifest, anasema hatutaki azae kama mama yake alivyokuwa ameshindwa kuzaa. Wakati anasema hakuwepo. Huyu amekuja kuzaliwa tu kwa neema. Huyu aliyemuoa amekuja kumuoa na miaka 61 ndiye amepata mtoto kwa maombi. Na kama mimi nisingefanya hiyo juhudi, huyo baba angekufa bila mtoto. Mke wake alikufa, alifungwa kizazi, kilitolewa kabisa, akanyamaza kimya. Siku moja amenifuata Dar es Salaam, akaniambia, mjomba, unavyoniona hapa sina mtoto. Alikuwa anatafuta redio, maana alisikia mimi nimefungua redio. Nisaidie, nipateje redio, nipateje license na kadhalika. Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Siku moja nikaenda mpaka kule Karagwe huko kwake, nikazungumza naye, nikamwambia hebu niambie kwa nini una mtoto? Akasema Unajua sisi tulifundishwa hivi, tuvumilie, tuwe na imani kama ya Sara na Ibrahimu. Nikasema unasemaje? Kwani wewe ni Ibrahimu, mke wako ni Sara? Hebu tatizo lenu liko wapi? Akasema mke wangu baada ya miaka mingi ndio tuliambiwa kwamba alikatwa kizazi, kiliondolewa. Mama mzuri tu akisukuma. Sorry. Ukija kuangalia hata huyo mama kwao hakuna kizazi. Huyo baba kwao kuna kizazi, lakini kafungwa ufahamu. Kuna msomi mmoja kule Kenya alikuwa anasema hivi, makanisa yaliletwa ili kucolonize akili za watu. Mimi siwezi kufa bila kuzaa, kama neno la Mungu linasema zaeni. Kisa Ibrahimu na Sara. Sasa hivi sana mtoto anaitwa Samueli. Kajenga nyumba, alikuwa hajawahi kujenga nyumba, anaishi nyumba ya kupanga. Na pesa anazo za kutosha, ana ng'ombe utitiri, ana mali za kutosha, lakini hana mtoto. Kisa amefungwa asipate mtoto, afe hivyo hivyo. Kilichomshtua, mke wake alifatwa na ndugu zake na huyo bwana, wakaanza kumwambia, kaka yetu ana miaka 61 na anakufa bila mtoto, tuambie mali zake ziko wapi? Hey, mama akisukuma akasikiliza, akamwambia sasa simuende mmuulize, kwani mnakuja kuniuliza mimi? Ilipofika usiku akamwambia, baba, najuta kwa nini sikukuambia mapema uzae watoto, hata kama wangekuita mtenda dhambi. Ndugu zako wamesema wanataka mali zako. Kasomesha watoto wa dada zake, watoto wadogo zake, wote kawasomesha yeye. Wakimaliza shule bye bye, anabaki mpweke hivyo hivyo. Nikamwambia vunja huo mnyororo, nitakupa mtoto, oa, saa, kalipa na mahali, kajenga na gorofa. Mchezo nini? Sasa hivi anaitwa baba. Kuna minyororo ambayo watu wengine wanataka waendelee kukaa humo, kisa kwa sababu wamekuwa colonized. Unajua mtu akipigwa hapa anashindwa kujiongeza, kisa eti anaogopa kuanguka dhambini. Hiyo sio dhambi. Ufe bila mtoto eti kwa sababu unampendeza Mungu. Mungu yupi ambaye unampendeza? Eti ni Mungu yupi unampendeza? Mwenye mtoto hapa sana anajisikia vizuri. Unaitwa baba, ukifika nyumbani unaitwa nani? Lakini unaingia nyumbani uko peke yako, una nani? Una mtoto anayekuita baba, una mtoto anayekuita mama. Unajisikiaje? Lazima tuvunje minyororo ya ukoloni. Ni bora uzae wakucheke kuliko kufa bila mtoto. Wanaotoa mimba wakanyamaza, kuna shida? Si tunaona watakatifu, si bora wazae wakucheke? Ni bora aibu kuliko fedhea. Utasema sasa baba unaturuhusu tuzae, kwani hamfanyi? Hamfanyi, mnafanya. Ehe, mnafanya. Ehe, sasa kwa hivyo huo usirisiri huo wa kuficha jambo ili lisitokee, si umefanya? Na matokeo yake ni nini? Toto. Sasa utake watoto, nataka nini? Leo tunavunja minyo. Kwa mimi ninasema kwa sababu nina experience. Matatizo mengi niliyokutana nayo yametokana na familia yangu, kule nilikoolea na huku ninakotoka. Kwa hiyo mnapokuwa mmechangia damu, minyororo ya kule inashikana na minyororo hii kuhakikisha inashambulia mafanikio yako. Huku ninakotoa mke, Wote ni wasomi, lakini wamerudi kijijini, wamejenga majumba ya vioo, wanaishi kama wapweke ambayo hawajawahi kuzaa. Watoto wako Marekani, wengine Ujerumani, lakini wanaishi maisha ya umaskini. Bibi mkwe alikufa akiwa peke yake, alikuwa mwalimu. Mama mkwe anaishi peke yake kwenye nyumba hiyo. TV iko hapo, soda iko hapo, sijui nini, kila kitu kiko mle ndani. Hakai na mtu, anakaa peke yake. Hataki kuishi na mtu. Kama mama yake alivyokufa peke yake hivyo hivyo, anataka akae peke yake. Watoto wake wote kafunga, ameweka humo ndani wako. Hizo roho za familia zinazokunyemelea. Na usipende kupendwa sana na mama yako akakushikilia mpaka ukawa mjinga. Alafu nyewe wa mama, acha kuwaloga watoto. Watoto na wakumbatia. Hey. Unatengeneza chain mbaya. Watoto wataharibika. Waache watoto wakateseke huko, watakutana na Bwana huko, watafundishwa na ulimwengu huko, baadaye watachomoka. Uchawi sio dawa. Uchawi ni kufanya mtu awe mjinga, ashindwe kujitegemea. Na leo vizazi vingi tumeharibu watoto kwa sababu ni roho za familia za kutokupenda maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora mtoto aondoke nyumbani kwao waseme, lakini kesho akirudi anarudi mwanaume. Ameteseka amerudi mwanaume, ameteseka amerudi mwanamke, yuko sawa. Usipende kubebwa. Kibebwa, siku moja waliokubeba watakuachia. Wana wa Mungu, tuko tayari kukata minyororo. Tuko tayari kuachilia hata watoto wetu waende wanakotaka. Usiwashikilie ukawafunga funga watoto. Kaeni tu hapa hapa, kaeni, unawahurumia wewe Mungu. Ache. Sisi mbona tulitoka tukateseka, leo tu ni wanaume bwana. Tunaendesha magari. Wangeendelea kunishikilia leo mimi ningekuwa naendesha gari mimi, au ningekuwa nimeshikilia mic hapa na kuhubiri wewe. Wala nisingekuwepo, ningeshafutika. Leo kata minyororo ya urithi wa familia. Kata minyororo ya magonjwa, kata minyororo ya kutokufanikiwa, kata minyororo ya mapepo, uziwi, upofu, vyote ni roho za familia. Leo, sema leo, nakata minyororo ya urithi wa familia, ya matatizo ya familia, minyororo ya shida za familia, ya magonjwa ya familia. Kila siku ni wewe. Umeokoka bado unafuatwa. Nakwambia maombi niliyoomba hawajawahi kunifuata tena. Labda juzi ndio alibomoa gari yangu tu. Na mimi uzuri siogopagi, bomoa ili mradi niko hai, nitapata nyingine. Sasa watakuonea, lakini bado Mungu atakupa mlango wa kutokea. Na sasa hivi tuna mlango mwingine wa kutokea. Pamoja na hayo unayoyapitia, Mungu atakupa mlango wa kutokea. Ndio maana kuna mambo yako yanaenda kukunyokea, anakuonyesha mlango wa kutokea. Ndio huu kukata familia, roho za familia. Ndio mlango wa kutokea. Unaenda kutoka, unaenda kutoboa, mambo yako yanaenda kunyooka. Utakuwa juu wala utakuwa chini, utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia. Amen.